Kiupande mwingine swala kama hilo na kuwa nalisikia sana nalo likizungumziwa kwamba watu wanawake yani hususan kwamba wanasagana. Kitu kama hicho ni kweli, na hii kwamba wanawake sometime wanatufanya pia tuonekane sisi wanaume kama tuzaraulike kiufupi, kwa sababu ninavyosikia, maana sijui, ila ninavyosikia kwa watu kwamba mwanamke ambaye anasagana au anayesagwa, endapo ukimpata wewe mwanamume, yani ikiwa labda ndio umeenda naye, basi yani wanadai kwamba yani hawezi kuridhika, kwamba ashazoea hali ile ya kusagana tu yeye. Umeona? Yani ashazoea ile hali. Sasa kiufupi kwa humu mwetu tunamuishi humu mitaani humu, yani ile swala mimi naona nadhani pia litaendelea kuwepo, kama lipo basi litaendelea, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi si wanaume ukikutwa na mtoto wa mtu tu basi nakuta ni kesi kubwa sana. Yani kwa umesimama naye unamuuliza kitu tu, lakini unakuta kwamba da, nasikia bwana mtu fulani kaonekana mtu fulani kashikwa akapelekwa wapi. Umeona? Sasa wanawake sometimes unakuta wanatamani wawe na wanaume, lakini sasa unakuta wanaume nao wanaogopa. Sasa lakini unakuta wanawake wakiwa wao kwa wao, watu hatuwezi kuwahisi vibaya. Shona, lakini ukionekana naye upo naye wewe, hata kama mnaongea kitu mtahisika vibaya, lakini wao kwa wao wakikutwa hakuna tatizo. Sasa kumbe wakiwa wao kwa wao ndo linatokea ile tatizo, kwa sababu sometimes nao ndio wanakula wanashiba. Wanajisikia sasa kwamba da kweli bwana. Yani DJ Sharifu, yani ukila ukishiba yani afu ikiwa kwamba upo afya iko vizuri, huna maradhi yani kwani uko vizuri yani, lazima utatamani tu vitu fulani yani. Yani ni lazima.
Okay, umemsikia vizuri sana alichoongea, lakini kimoja ambacho kimenivutia kutaka kuwatambulisha watu, alizungumza Bwana Mkude kwamba kuna stage unaweza ukakuta wanawake kwa wanawake wamefatana, wanaingia chumbani, wewe utaona wako sawa tu, kumbe nao wanaenda kufanya masuala mengine. So ni jambo muhimu sana, ni jambo la kuzingatia kwa wewe mzazi ama kwa wewe ambaye una mabinti zako. So twende hapa mwisho katika interview yako. Yote na yote hayo ambayo tulozungumza, unawaambia nini vijana? Unawaambia nini jamii?
Jamii kwa sasa kwa vijana, kwa sababu kwa maisha sasa hivi maisha ni magumu sana. Sana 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 sana. Lakini mbali kuwa maisha ni magumu, endapo ukijituma katika haya maisha magumu, ukijituma huwezi kukutana na hivyo vitu. Kwa sababu kama mimi hapa sasa hivi nasema kwamba umekuja saluni kwangu, ofisini kwangu hapa. Mimi ndo ofisi yangu hapa, mimi kazi yangu ni kunyoa. Nanyoa fresh, japokuwa kuna madili mengine napiga ambayo siwezi kuyaweka hadharani hapa, lakini kwamba nina mishemishe zangu. Na pia zinaniweka mjini fresh, sababu mjini, unajua mjini tena mjini ni mjini yani.
Sawa sawa.
Lakini sasa niwaambie tu vijana ambao wenzangu hapo tu mtaani waje, kama mtu ana uwezo wa kunyoa naye aje, kwa sababu hii kazi ya kunyoa mtu asichukulie tu kwamba ni kazi ya kunyoa, kazi ya kunyoa tu. DJ, kazi mimi imenipa maisha hii.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.